It.
Moja kati ya issue kubwa kwa sasa duniani ni kuhusu rapa Sean Combs Diddy maarufu kama Puff Daddy. Unafahamu issue yake ambavyo inaendelea kwa sasa na tayari ameshakamatwa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana kwa sasa duniani ni kuhusu pati zake ambazo amekuwa akizifanya tangu miaka ya 90 na hadi kipindi hiki ambapo ndipo amekuja kukamatwa baada ya kukutwa na vitu vingi ambavyo vinampa mashtaka mahakamani. Sasa unakumbuka juzi kati bana, polisi walipoenda kufanya upekuzi nyumbani kwake walikutana na chupa zaidi ya 1000 za mafuta ya watoto. Sasa issue kubwa ilianzia hapo. Mambo yakawa mengi sana, wakaanza kuhusishwa watu wengi maarufu ambao walikuwa wakihudhuria pati hizo kwamba wanahusika katika mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya. Unakumbuka moja kati ya mashtaka ambayo Diddy anashtakiwa nayo ni unyanyasaji wa kingono dhidi ya wasichana wadogo pamoja na wavulana. Sasa baadhi ya mastaa wakubwa wamekuwa wakihusishwa kwenye mambo hayo, lakini mmoja kati ya kijana ambaye alihusishwa kwenye issue hiyo ni Justin Bieber, kijana mdogo kabisa ambaye alikutana na Diddy kipindi hicho akiwa mdogo anaanza kufanya muziki. Justin bana anatajwa kama muhanga namba 1 kwenye issue za Diddy, kwa sababu inatajwa kijana huyo alifanyiwa kitendo kibaya na Diddy wakati akiwa bado mdogo sana.
Lost myself at a Diddy party. Didn't know that's how it go. I was in it for a new Ferrari, but it cost me way more than my soul. Wasn't worth all the fortune and fame. All the girls never walking the same. Signed the paper so he never has to ever say sorry. Lost myself at a Diddy party.
Sasa unajua Justin Bieber amekuwa akizungumza mambo mengi sana hata kupitia muziki na hata kupitia kwenye mitandao, na watu wengi wamekuwa ni kama hawamuelewi kipindi hicho. Unakumbuka mwaka 2016 alitangaza kuacha muziki kabisa, lakini kutokana na baadhi ya watu kumshauri akaamua kurudi. Na kipindi hiki nadhani ilikuwa ni mwaka jana, aliuza hatimiliki ya nyimbo zake zote ambazo amewahi kuzifanya. Watu wakamshangaa sana ni kitu gani ambacho alikuwa akikifanya kijana huyo, lakini mambo mengi yalikuwa yakiendelea na yeye alikuwa akiyafahamu labda na watu wake wa karibu. Sasa baada ya issue hii kwenda viral, watu ni kama wameanza kumuelewa sasa Justin ni kitu gani ambacho alikuwa kikimaanisha, na inatajwa ndiye muhanga namba 1 kabisa ambaye amewahi kufanyiwa vitu vibaya na Diddy, yani akihusisha mambo yale yale ya pati zake ambazo alikuwa akizifanya nyumbani kwake, huku akihusisha mastaa wengi sana duniani.
I think somebody needs to save that boy. He's strong, because with the memories that he has, it's an option. He's strong. Him and Jaden. I can't even get to talking about the babies.
Na unaweza ukaona hata sasa hivi mastaa wengine ambao walikuwa wakihudhuria pati hizo wamekuwa wakitajwa kwenye msala huo, na wengine baadhi wameamua kujitoa na kukanusha kwamba hahusiki na chochote, akiwemo rapa Meek Mill. So unaweza ukaona kwa sasa mtu ambaye ana trend zaidi kwenye issue hiyo ya pati za Diddy ni Justin Bieber, kwamba anahusishwa kufanyiwa kitendo kibaya na rapa huyo zamani sana wakati huo akiwa mdogo. Issue hii ya Diddy ni kubwa sana, yani kuna vitu vingi ambavyo ni vya kuchimba ndani yake. Kwa leo tuishie hapa, lakini kila siku nitaendelea kukuletea update nyingi kuhusiana na issue hii nzima ya Diddy inayoendelea kule mahakamani pamoja na pati zake ambazo zimekuwa zikiwahusisha watu wengi sana. Unajua sasa hivi ukisikia mambo ya house party watu ni kama wanaogopa sana. Sasa ndo haya sasa yanaanza kuibuka, ni mambo gani ambayo yanaendeleaga kwenye parties ambazo wengi wanakuwa wanaziandaa. Huwezi jua bana, au sio? Tuwekee kwenye comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hili. Hapa hivi ni 7 Media, mimi ni Brands TZ ENT Entertainment.